Kuja alikuwa na uhuru. Alipofundisha wanafunzi wake akaanza kuwatuma. Kwa hiyo akaanza kuzivamia madhabahu. Hivi sijawapa hata andiko. Naona vitu vinashuka tu mimi. Hebu tena tukasome Wafalme wa Kwanza 18:25 mpaka 30. Utasema, hey, huyu naye anafundisha bila maandiko, Biblia. Anasema tupate wapi sisi haya? Naomba msomaji mzuri. Hamna. Wafalme wa Kwanza 18:25 mpaka 30. Naombeni jamani, nakimbizana na muda. Nikichelewa hapa mtaanza kutizama saa zenu. Mtasema alikuwa na mahubiri marefu. Tangia niongee hapa mtu angekushasoma.
Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 15 hadi wa 30, wa 25 hadi wa 30 unasema, Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkalitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini.
Wa 25.
26 Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati ya adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa adhuhuri alipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika.
Kipindi kilifikaga, Biblia inasema kwamba watu wakachinja wanyama. Ilifika kipindi wakaona wanyama hawafai na wenyewe wakaanza kujichanja chanja. Lakini Mungu hakujibu. Ilifika kipindi Eliya naye akasema, na mimi ngojeni nimjaribu Mungu wetu. Au ngojeni nimjaribu Mungu wenu, afu tuone Mungu ambaye anajibu, huyu atakuwa ndio Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Eliya akaitengeneza madhabahu. Unaona? Kwanza madhabahu maana yake nini unajua? Madhabahu ni sehemu muhimu, ni sehemu iliyotengwa maalum kwa Mungu au kwa miungu. Kwa hiyo hata madhabahu hii mchungaji waliitenga kwamba itakuwa madhabahu mahali hapo, na wanaoitegemea huwa inawajibu. Na hata wale wa nje ambao wana madhabahu hizo zingine zilizoangalia huko ambako Mungu wa dunia hii atatizamaga hapo hapo, hageukage, hafanyiki, na wenyewe huwa wanaamini hapo hapo, na majibu huwa yanatokea. Na hata ile mizimu ya kwenu siliwahi kukujibu, au babu yako alisema kwamba mizimu yetu huwa inajibu. Lakini hapa tulipo sisi watu wa Mungu, madhabahu yetu ya Mungu aliye hai ni hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa na mgonjwa, tunapokuwa na shida, sisi pa kukimbilia ni hapa. Sisi tumechagua madhabahu hii ya Mungu aliye hai. Biblia inasema kwamba Eliya alipomwita Bwana, Bwana akawaonekania. Na hasira ya Bwana sio iliwaka. Hebu jifikirie manabii 450. Alafu alichinjwa na mtu mmoja. Yaani inaonekana alipoomba wote wakapagawa na mapepo, wakawa hawezi hata kukimbia, akawa anachinja kama kuku. Hivi wakati wa kwanza anachinja, wa pili mpaka amefika 100. Hao wengine sangetimua mbio. Lakini upako wa madhabahu ile uliwakamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna vitu vya ajabu duniani nikwambie. Yaani madhabahu itizame huku tu. Yaani Mungu yeye hageukagi, ukimwomba kutizama huku yeye hasikii. Sasa si makanisa yetu, kwa sababu Mungu wetu ni wa dunia nzima, ni wa nchi nzima. Sisi madhabahu itizame huku sawa, madhabahu itizame mashariki sawa, madhabahu itizame magharibi sawa, madhabahu itizame kaskazini sawa.
Piga makofi ya Bwana. Naona karama za watu zimefinyiliwa yote. Kinachomkamata iwe usiku iwe mchana, kwa jina la Yesu, kila nira, kila roho naziamuru, toka, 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 kila mateso kwa mama huyu, toka chia, toka chia, toka chia, toka mateso kila. Ninaona anakupenda. Risebo sikende sikende risebo si sikende, anakupenda. Yapo mambo hayatamani maishani mwake, hayatamani maishani mwake, hayatamani maishani mwake. Haya, ile imani alionayo naungatia mateso kwa dada huyu. Dada si wa kuhangaika, huyu dada si wa kuhangaika. We adui, we adui, we adui, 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 toka mateso, toka mateso, mateso ya kila namna yote, hamna nafasi siku ya leo. Mizimu, mizimu hata hiyo ya mapangoni, kuanzia sasa yale yanayoyatamani yakaonekane maishani mwake kwa jina la Yesu, amen.
Hebu simama tena.
Bwana anataka umtumikie, maana yeye anasema ni Mungu mwenye wivu, ni Mungu anayetaka abudiwe peke yake. Usichanganye na mizimu, usichanganye na babu yako, usichanganye na wakina nani. Wote hao ni chini ya Bwana, wote hao si madhabahu iliyo hai. Madhabahu iliyo hai ndiyo tunayotumikia, madhabahu iliyo hai ndiyo tunayoiona. Ya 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 rika baba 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 rika bobo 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 endeleke sibo rika baba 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 rika baba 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 ribo bobo bobo bobo. Hebu omba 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 omba, jifungue, jifungue kwenye mikatale, jifungue kwenye mikatale. Wewe mwenyewe unajua jinsi gani kipato hakipatikani, pesa zinapotea kwa sababu kuna sehemu ulijiunganisha. Rika baba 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 si risa bobo bobo si rika baba baba baba. Wanaomba msaada wa Bwana, wanaomba msaada wa Bwana, waje bado maji yametibuka, waje bado maji yametibuka kwenye kisima hichi, bado maji yametibuka. Wanaotaka msaada mbele za Bwana, wanaotamani msaada mbele za Bwana, tukaombe nao. Yaani ukitaka kufunga ndoa, watu wanatamani wakubebe tu hivyo hivyo bure, hawajatoa hata mahali. Kijana ukitaka kuoa, roho ya kuoa inakataa kwa sababu babu yako, baba yako walioa hawakuoaga, walibeba. Roho inakufuatilia. Yaani upo kanisani, upo unasema mimi atakayekuja tu, yote kinachomkamata iwe usiku iwe mchana, kwa jina la Yesu, kila nira, kila roho naziamuru, toka, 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 kila mateso kwa mama huyu, toka chia, toka chia, toka chia, toka mateso kila mbili ya shetani na yako. Tena unasema wewe ni Mungu mwenye wivu, umesema tukupende wewe, sio miungu. Ndio maana tunaomba utusehemu, tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu. Wakati mwingine hatukujua Baba, lakini leo tumejua. Ndio maana tuko mbele zako katika jina la Yesu. Tunakataa mizimu, mapepo, madhabahu za babu zetu, za bibi zetu, tunazikataa kwa jina la Yesu. Sisi Na madhabahu yako wewe Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu. Bwana tusamehe katika jina la Yesu, amina.
ALPHADREAMMEDIA, Injili kwa wote.